Na fadhili zako, wewe uliye mwingi wa rehema na neema nyingi, uinuliwe na upewe sifa. Tunakushukuru kwa sababu kupitia neno lako hii dunia iliumbika na vitu vyote tuonavyo kwa macho. Jehova, kupitia neno lako tuko uhai siku ya leo. Kupitia neno lako tunasimama kwa miguu yetu. Kupitia neno lako tunatazama kwa macho yetu. Pokea sifa, pokea utukufu. Jehova, tunataka kutubu dhambi na makosa yote ambayo tumetenda, ili Jehova neno lako likapata nafasi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, naomba kufinyangwa na wewe kadri na mapenzi yako. Naomba kufinyangwa ili nikubalike machoni pako katika jina la Yesu Kristo. May you bless somebody through your word, O God. May you repair a broken heart through your word, O God. Katika jina la Yesu. Kama vile Habakuku alikuambia ya kwamba Jehova, mimi ni witness ya kwamba ulitenda siku za zamani. Tenda wakati wetu ili tukuamini zaidi. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Wow, nashukuru Mungu kwa nafasi nyingine ya kunena neno la Mungu. Na kwa sababu ya wale ambao hatukuwa na wao session ya asubuhi, naitwa Kim na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tumetangaziwa ya kwamba tarehe 26 tutakuwa na mkesha hapa kanisani ambao utaongozwa na wanaume, na ninachukua fursa hii kuwakaribisha tena rasmi kwa sababu ya siku hiyo. Wale ambao tumekuwa tukienda nao kesha ambazo zimekuwa zikitengenezwa kwenye parokia yetu, makanisa yetu tofauti, you are witnesses that kanisa letu kuna mwamko mpya. Bwana Yesu ainuliwe. I just want to urge you, kama hauna viatu vya raba, enda anza kuvinunua. Alafu purpose kuja tarehe hiyo 26, tukarara guku tukirugira Mwathani, tukaringithia kigoco guku, ni tugathaitha Ngai twi guku thi nginya etikire kuigua. Mwathani arogocwo. Kuna kikundi ambacho tumealika, kikundi cha ambacho tumekuwa tukitembea nacho cha uimbaji, kikundi cha kutoka pale Umoja Parish, tunawakaribisha sana. Just purpose kuja kuspend that night in the presence of God. Mwathani arogocwo. The other day tulishikana na hicho kikundi and we purposed, wakati Kenya yetu ilikuwa inawaka, tukaambiana ya kwamba we are going to spend 36 hours sleepless and non-stop tukitafuta uso wa Bwana. Tukaanza pale Umoja, it was on a Friday, tukakuwa na mission pale, tukaanza Friday asubuhi na devotion, tukaenda door to door, jioni tukaenda crusade, tukamaliza saa 1, tukachukua gari tukasafiri hadi hapa Gilgil, tukaenda kanisa letu la Jerusalem, tukalala pale kwa mkesha, tukakuwa na devotion pale from 4 in the morning to 5:30, tukaabiri gari tena tukarudi Umoja, we extended the devotion mpaka saa 2, tukaoga kidogo, tukaingia door to door, na jioni tukamalizia na crusade, na tukaona mkono wa Bwana. Hallelujah. Only 36 hours na tumeona Mungu akitutendea. Si purpose kuja kuspend only that night of 26th hapa kanisani, na nĩ ũkona ũrĩa Ngai ekaga. Mwathani arogocwo. Ũke wĩharĩirie kũinĩra Mwathani, ũke wĩharĩirie kũhonga Mwathani na kĩgoco gĩaku. Mwathani, Ngai arĩaga kĩgoco. Si tuko pamoja? Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Nimesema naitwa Kim na nashukuru Mungu amenipatia kazi ya kufanya. Wacha nitumie Kiswahili ndio watu wengi wasielewe zaidi kile nataka kusema. Mimi ni mtoza nauli kwa gari ya matatu. In short, the conductor, na nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Last week, hii Monday ambayo imepita, nikiwa pale stage yetu ya Nagil pale Nakuru, nikiwekea abiria mizigo kwa gari, simu yangu ilichunwa, yaani simu ilibebwa. Mwathani arogocwo. Na yule jamaa ambaye nilienda kuambia, ngĩmwĩra tamaka nĩ manji ya thimũ, na gathimũ gaka onaga kangĩraninire wiki ĩmwe Wednesday, magĩkaiya Monday tondũ kagũrĩtwo Wednesday. Bwana Yesu ainuliwe. Jamaa akaniambia you are still qualifying kuingia katika idara ya matatu. Haleluya. Ngĩmũria kaĩ topic ĩno yakĩrĩ ndaihu atĩa, maũndũ marĩa mothe ngereire ona rĩu ndirĩ ndĩrarĩkia. Akaniambia kumebaki ingine moja. Ngĩmũria yatigara ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa ũkona Nĩ ũrahota kũriganĩrwo nĩ change ya mũndũ na ũgathiĩ nayo ũkamenya rĩu nĩ wa qualify. Ngĩmwĩra niĩ reke nginyie hau, ndikwenda gũthoma hangĩ. Bwana Yesu ainuliwe. Na ninashukuru Mungu kwa hiyo, amekuwa mwema na mwaminifu na tunashukuru. You know, when God takes you to the other level, unakubali na unaambia Mungu asanti. You take it na shukurani na unaambia Mungu kama ni wewe, wacha tu niifanye kwa raha. Haleluya. Tukipatana pale ndukaconoke kunjira Mwathani arogocwo, na no ngetĩkia ameni, ona ngĩgakorwo ngĩrĩhia no ngetĩkia. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Yes, na tunafanya hiyo kazi tũrĩ ahonoku na twĩtigĩrĩte Mwathani, na tukimwĩraga Mwathani ũreke tũhunjie kiugo gĩaku na mĩtugo itũ na mĩarĩrie itũ ona twĩ idara-inĩ ĩno. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Tunaingia katika neno la Mungu. Ambia mtu testimony muhimu. Testimony ni ya muhimu. Bwana Yesu ainuliwe. Neno la Mungu limesema ya kwamba wakati wana wa Israeli Mungu alikusudia kuwapeleka na kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Wakati mmoja Mungu akakusudia ya kwamba I need these people wanielewe na wanijue zaidi wakati ninawapeleka to their next. Na akaambia Musa ya kwamba waambie kanjia ambako watapitia, ile njia walikuwa wamepitia, akawaambia badilisheni na mwende mfanye camp pale ambapo mnaona maji ya Red Sea. Ama wakati hamuoni kule mnaelekea, kile ambacho mnaona tu ni maji. Watu wengi wangeuliza, hata Musa angekuwa na nafasi ya kuuliza Mungu, kwa nini tusipitie njia hii? Lakini kwa sababu Musa alijua ya kwamba when God says tupitie hii njia, ana makusudi yake. Alipofika pale, maadui Mungu akatia shauku ndani yao na wakaanza kuwafuata. But wakati walikaribia na wana wa Israeli wakawaona kwa macho na mbele wanaona maji, wakanungunika kidogo. Mungu uliponungunika, Mungu akauliza Musa, mnaninungunikia kwa nini? Ambia hawa watu wazidi kuendelea, wazidi kusonga mbele. Despite that kule wanaenda ni maji, wewe waambie wasonge mbele, I'll meet them there. Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Na wakati walifanya hatua ya kwanza ya kujaribu kukanyaga kwenye maji, Mungu akatengeneza njia. In history tukaona maji, Mungu akitengeneza ukuta pande hii na ukuta pande hii. Bwana Yesu ainuliwe. Na wakati walikanyaga kwenye nchi kavu, mahali ambapo palikuwa na maji, I can see Israelites looking at water from this side. Wanaona ukuta wa maji na upande huu wanaona ukuta wa maji, and they felt safe hata wakati walikuwa natembea, wakati walitazama kuta ambazo Mungu ametengeneza, wakaona na wakashuhudia matendo ya Mungu. Mungu akaachilia wakapitia kwenye nchi kavu, mahali ambapo mbeleni walikuwa naona maji. Somebody, Mungu ataenda kukutengenezea njia mahali ambapo hakuna njia. Wakatembelea mahali hawakuwa wamefikiria kwa mawazo yao ya kwamba wanaweza kupitia. Mungu wetu anafanya mambo zaidi ya mawazo yetu. Haleluya. Na wakati walipitia na maadui wakaamua hata sisi tunaweza fuata mahali ambapo Mungu ametengeneza. No nĩ ndĩrakenio nĩ Ngai nĩ harĩa Ngai atũgeragĩria citũ itingĩiganĩra, harĩa Ngai witũ atũhĩtũkagĩria maadui wetu hawezi kutoshea. Walipofanya maamuzi ya kuwafuata, Mungu akawamaliza na akaweka a testimony katika mawazo na macho ya wana wa Israeli ya kwamba kile Mungu anatumia kutuokoa anaweza kitumia kumaliza maadui zetu. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ninaongeresha, mtu ambaye umeona ya kwamba now my ways zimegonga mawe. Just keep moving because Mungu anaenda kukutana na wewe. Haleluya. Na wakati walivuka na Mungu akaona, wana wa Israeli wakaona Mungu akimaliza maadui zao, Miriamu akajua ya kwamba sijui kule tunaenda kesho, lakini nina ushuhuda wa siku ya leo kwa sababu nimeona yale Mungu ametenda. Yale Mungu anatutendea ni ushuhuda wa kutufanya tuweze kupita siku ya leo. Haleluya. Yale Mungu alitutendea jana ni ya kutufanya tuone ya kwamba there is a tomorrow. Haleluya. Miriamu akajua ya kwamba yes, God is taking us somewhere, lakini sijui kule anatupeleka. Sijui yale Mungu anasema, lakini ninajua akiamurisha yanatendeka. Bwana Yesu ainuliwe. Miriamu akachukua usukani, akafanya uamuzi wa kumsifu Bwana kwa sababu ya kile alikuwa ametenda. Can somebody start praising God for what he has already done? Haujui kunaelekea, haujui how you are going to end up, but at least you are somewhere. Hallelujah. Si tufanye uamuzi wa kushukuru Mungu kwa sababu ya mahali ametufikisha. Kesho iko mikononi mwake. Leo ni ushuhuda anatengeneza. Ushuhuda utatusaidia kusubiri hadi kesho. Haleluya. Miriamu akamsifu Bwana and the rest joined. Haleluya. Kuna mtu Mungu anagojea ufanye uamuzi wa kutumia kipawa ambacho Mungu amekupatia uone kanisa likibadilika. Haleluya. Kama Miriamu hangefanya uamuzi wa kusimama na kuanzisha nyimbo za kusifu Bwana, wana wa Israeli wangeona ni kawaida. God is waiting for you to rise up so that the rest can join. Bwana Yesu ainuliwe. Testimony ni muhimu. Akawa ametengeneza ushuhuda wa hiyo siku ya kwamba Mungu anaweza tupigania even when we look helpless. Hallelujah. But the Bible says baada ya wao kusifu na kuona matendo Mungu, Mungu akaamua ya kwamba it is another time I tested these people, nione ya kwamba kumbuka ushuhuda waliosema jana, waliojionea jana, na wakakiri na wakaconfess that this is the hand of God. Biblia imesema kwamba walitembea siku 3, alafu wakakuta tumaji tudogo ambacho tulikuwa tukali. Halo. Mwathani arogocwo. Ya kwanza Mungu akatumia maji mengi kutengeneza ukuta. Baada ya siku mbili, siku ya tatu akatumia tumaji tudogo, lakini akaweka kachumvi ndani ya yale maji. Mwathani arogocwo. Somebody told me somewhere, when it is about God, it doesn't make sense. If it is making sense, then it is not from God. Hallelujah. Wewe ungeuliza, how could God save us using these waters, alafu weke chumvi kwenye haya maji? Hallelujah. No Ngai nĩendaga kuona kana no tũraririkana ũira wa ira, ũira wa ira. Hello. Nĩendaga kuona kana no tũhũthĩre ũira wa ira tuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo marĩa mararĩ maingĩ matinatũnina, na tũnini na gacumbĩ gaka gatingĩtũnina. Hello. Mwathani arogocwo. Wakaanza kukunywa maji alikuwa na kachumvi, na Biblia haijanakiri ya kwamba kuna mtu aliuawa na huo ukali. Hello. Maũndũ marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ yanaweza kuwa sio mazuri, lakini sio ya kukumaliza. It could have been written in the Bible that wale walionja yale maji yaliwaua, lakini ni ukali tu walisikia, lakini maji hayakuwaua. Kĩrĩa ũragerera gĩtigũkũnina. Ndoka gũkũmĩrĩria, just keep going. Pitia tu ukiambiaga Mungu, I have a testimony of yesterday. Hii ni kidogo nikilinganisha na mahali ulinipitisha jana. Haleluya. Kuna mtu alipitishwa mahali, alipokutana na tu challenge tudogo akakwama pale. Haleluya. Enda katika vitabu vya kumbukumbu, uanze kukumbuka vita ambavyo Mungu amekupigania. Bara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũgũturagia ndu. Ĩĩ. Mĩrimũ mĩingĩ wanahonia nĩnyonetie. Ĩ mũrimũ wanahonia Mwathani, mbara wanahotanĩra cinyonetie ti tũhũ kũmatha ũthiũ waku, nĩ cinyonetie ti tũhũ kũraraga nyũmba-inĩ yaku ngĩkũinĩra, ti tũhũ gũtigaga the comfort of my bed and my bedroom. Ngarara ngĩmatha ũthiũ waku. The fights you fought for me, mahali niliona kama siwezi toka, ukanitoa hata bila mimi kugharamika. Ni ushuhuda ya kwamba mahali ninaenda panakwama, bado unanipigania.
Haleluya. Wakaanza kunung'unikia Mungu, wakasahau yale alikuwa amefanya less than 72 hours. Wakaanza kupigia Mungu kelele, maĩ nĩ marũrire, bũrũri ndũraikarĩka. Hallelujah. Can we thank God for the years that Kenya we've had peace? Can we thank God for the past regimes ambazo zimetupeleka vizuri so that we can stop complaining about the current one? Hallelujah. Mwathani arogocwo. Hau mũtikuga ameni tondũ Ruto nĩongereire ushuru. Hallelujah. No ndĩna ũira wa atĩ ona angĩwongerera, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. We can still get through this. We are still going to get through this stronger than we were before then. Hallelujah. Na walipopiga kelele kwa sababu ya tumaji kuwa tukali na makianjia inegene, Ngai akĩonia Musa gathĩna kau ũragerera nĩ kanini mũno. The Bible says akamwonyesha kakijiti kakutumbukiza kwa yale maji, alafu situation ikachange. Mungu si akuonyeshe mahali ameweka solution of what you are going through. Mungu si aonyeshe mtu mahali ameficha the solution to your challenge you are facing today. Ni kadogo sana. Ambia Mungu, I'm still here waiting mpaka unionyeshe. Haleluya. Walipopiga kelele, Mungu akaonyesha Musa kakijiti kakuweka ndani ya yale maji. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Mwathani, Mwathani nyonia tu, I'm still here, nionyeshe kakijiti kakumaliza shida yangu, nionyeshe mahali pa kuinama ili Mungu uonekane katika jina la Yesu. Gathĩna kau ũragerera maitho-inĩ ma Ngai nĩ kanini mũno. You only need to take it to God. We only need to take it back to God. Tuambie Mungu, chukua usukani. Tukumbushe Mungu yale alitenda jana, ayatende siku ya leo. Haleluya. Katika maisha yangu I've gone through so much. Mungu amezidi kunitengenezea ushuhuda. Kila kitu ninachopitia kila siku kinanipea nguvu ya kuface what I'm going through today. Si Mungu akukumbushe ushuhuda wa mwaka uliopita ili uweze kutoboa 2024. Si Mungu atukumbushe siku ya Kibaki tuweze kusurvive wakati wa Ruto katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Wakati mambo yanakuendea vizuri, it is time to prepare for the next trial. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati waliona maji yametengenezwa ukuta na wakavuka, I wish they knew that kuna ingine mbele. Every level that God takes you, kuna majaribu ya that level. Hallelujah. O kĩrathi Ngai akũrũgia, ũgathiaga ho wĩharĩirie atĩ ona haha nĩ njũĩ hena magerio maho, hena mbara cia haha. Watuĩka elder ũkamenya hena mbara cia eldership. Wacagũrwo wĩ deacon ũkamenya hena mbara cia deacons. Bwana Yesu ainuliwe. Yale maji ambayo waliona kwa macho yao, Mungu akatumia yale yale maji yakakuwa makali. Hallelujah. I wish they would know that they were on another level with God. Waaminie Mungu that level. Waambie Mungu, we know this ni ya leo, tunagoja kuona matendo yako kesho. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai onirie Musa kamũtĩ kanini ga gwĩkĩra maĩ-inĩ, maĩ makĩagĩra. Haleluya. Na manyua rĩ, mathiathia hanini magĩkora ithima 12. Mwathani arogocwo. Ndoka gũkũmĩrĩria, no ũmũthĩ tu, no ũmũthĩ maĩ marũrĩte, kwĩna ithima 12 mbere. Mungu akawa ametayarisha visima 12 vya kutosha all the tribes of Israel. Mahali alijua ya kwamba watatoshea wote na hakutakuwa na kung'ang'ana. Nimekuja kukuambia ya kwamba yale unapitia leo ni leo tu, kesho Mungu anaenda kufungua visima.
Haleluya! Na sio visima tu, Mungu amehakikisha ya kwamba visima ambazo anaenda kukuonyesha they won't run dry. Biblia imesema ya kwamba kulikuwa na miti ambayo ilikuwa miti 70 ya kumake sure that hivi visima they'll never run dry. Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Si Mungu atupee neema ya kuvumilia ya leo, tutokee kwenye visima kesho. Ngai arotuhe grace ya gũkirĩrĩria momuthi tondũ rũciũ rwitũ nĩ rwegega. Haleluya. I wish Mungu ainue watu wale watapitia kwa majaribu majestically and in confidence with their God, wakijua ya kwamba kesho we are stepping into in our tomorrow. Twĩna ũira mwerũ. No ithuĩ tũrĩraga andũ ũrĩa tũrarũrĩirwo nĩ maĩ ira, no ithuĩ tũrĩraga andũ ũrĩa maĩ maratũrũrĩire ira, no ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩna ma kũigana. It is us that we have more than we need. Hallelujah. Ngai arotuthũrĩra mũndũ gĩthima. We ũnyihĩirwo na ũkarũrĩrwo nĩ mũtũrĩre, Ngai arotuthũra gĩthima mũtũrĩre-inĩ waku harĩa ũrĩũragĩra ũgacemania na wega wa Ngai katika jina la Yesu. We have confidence in him kwa sababu akisema yeye anatimiza. Sometimes anatumia maneno machache, sometimes anatumia sauti ambayo hutaisikia na hutaielewa kwa haraka, but ni ya ukweli. Can we pay attention to what God is saying? Bwana Yesu ainuliwe. Wakati mmoja, wakati Yesu alikuwa akiendelea na Injili, neema ya Mungu ikamuelekeza mahali kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ametupwa. His time was done. Mahali pake palikuwa kule kaburini. Mapepo yamemuandama, mashida yamemuandama. Pale kaburini hakunaga uhai. There is silence. Hakuna jambo linaendelea pale kwa makaburi. In fact, hata kwa makaburi watu huwa hawapitii, lakini kukawa kuna jamaa ambaye alikuwa ameelekezwa pale, mambo yake yalikuwa yameisha. He lived mahali ambapo palikuwa na silence, mahali ambapo there was no life, but God decided, I'm going to sustain a life mahali ambapo hapana uhai. Bwana Yesu ainuliwe. Aka make sure kuna uhai ambayo aliweka uhai mahali ambapo hakuna uhai. Akahakikisha ya kwamba ndani ya huu uhai kuna sauti mahali ambapo hakunaga hata sauti. Haleluya. Nani ashawahi pitia kwa kaburi ama karibu na mochari usiku? Hello. No ule wagerera handu mochari-inĩ kana kaburi-inĩ ũtukũ? Mimi wakati mmoja I found myself pale kwa ile mochari ya medical. We had lost our brother-in-law, the brother to my wife. Na mahali alikufia ni na huko Kericho ndani. Na kwa sababu his last words, alinipigia simu that morning, akaniambia nimepata ajali usiku na sioni nikishughulikiwa vizuri, kuja unihamishe hospitali. Na akawacha ameambia wazazi wake, my in-laws, nimeambia Kim akuja ni transfer from this hospital anipeleke hospitali ingine. Na wakati tulikuwa tunaongea his voice died. Nikatoka huku nikaenda kumtafuta nikiwa naenda kumhamisha hospitali. Only for me to get there around 4 in the evening, nikaambiwa wewe ndio ulikuwa wa mwisho kuongea na yeye. So I started arrangements za kumhamisha huko. After consulting with my in-laws, wakaniambia wewe jua tu vile atafika hu. Mimi na mimi nikajijaza. Nikaambia jamaa mmoja ambaye alikuwa na Probox, nataka nikulipe shilingi 10,000 for you to transfer this body kutoka Kericho uniletee mpaka Nakuru. Akaona hapa kameiva. So, tukafunga my brother in law na mablanketi, tukaralisha kiti ya Probox na tukamweka hapo, tukaanza kusafiri na yule jamaa. Lakini kufika pale kwa mochari yetu tulifika around saa 2:30 za usiku na kulikuwa kunanyesha vibaya. Na wakati tulikaribia tu pale kwa mochari, wakati huo sio wakati huo ambapo mochari zimetengenezwa hata hakuna kaharufu. It is some years back. Harufu ilikuwa inakutana na wewe 300 meters away from the mortuary. Na tukafika pale, alafu stima zikapotea. Kuna nyesha, stima zimepotea.
Huu jamaa wa Probox akaanza kuona kama kuna mapepo ya kwetu inatufuata. Akaanza kuniambia, chukua mwili, hata usiponipea pesa, wewe jua vile utafanya. And I was stranded pale and there was silence ambayo ungeogopa. Ni mvua tu ilikuwa inasikika ikigonga, hakuna mwangaza, hakuna mortuary attendant, sijui nikiachiwa mwili nitapeleka wapi. Mwana wa kahene kweihuria. Nikaenda polepole kwa mlango wa mochari, nikamulika nikitafuta contacts za mortuary attendant, only for me to call him, akaniambia niko free area, give me like 40 minutes, ninakuja. But I'm telling you, ile silence hukuwaga pale kwa mochari usiku, usitake kukaribia. Finally alikuja na tukaweka my brother in law. Lakini hapa Mungu akakusudia mahali hakuna uhai, kuna mtu nitaweka uhai wake. He mundu ngũ sustain kana ndimu maintain guku gutaragio, guku gutari undu uthiaga na mbere, we arĩikaraga guku nginya rĩrĩa ngoka. Haleluya, Mwathani arogocwo. Jamaa akaishi kwa makaburi, na neno la Mungu linasema alikuwa na nguvu ndani yake kiasi cha kwamba nothing could contain him. Hata wakimfunga na nyororo zilikuwa zinakatika. Kifo kikawa hata kimemkataa, kwa sababu Biblia imenakiri alikuwa anajikatakata na akawa anavuja damu mingi kila wakati, lakini bado alisimama. Haleluya. Kuna watu huu tusustainiwa tu na neema ya Mungu. Umepitishiwa hizi, umepitishiwa yale, lakini bado unasimama. Huyu jamaa akawa mahali alipo hakuna uhai, lakini yeye yako uhai. Mahali ambapo watu hawaongei, Mungu akamuweka sauti. Mahali ambapo damu ilikuwa inavuja, yeye bado alikuwa na zaidi ya ile alikuwa anahitaji. Haleluya. Tell somebody we live by the grace of God. Tunaishi tu kwa neema. Yesu akatembea pale, na wakati alimuona akajua muujiza wake umefika. Haleluya. Akamwambia, what do you have for me, Son of God? Hallelujah. I wish somebody would raise their voice even in the midst of silence, even in the midst of all what you are going through. Can somebody raise their voice and tell God, God, what do you have in me? What is your assignment for me? Mungu si atufunulie his purpose in our lives. Si Mungu atuonyeshe ni kwa nini ametuweka uhai, hata kupitia yale yote tumepitia. Si Mungu atuonyeshe ni kwa nini amefanya tukabaki uhai. A lot of young people have gone. A lot of old people have gone. Watu wazee wameenda, vijana wameenda, wamama na wazee wameenda, but you are still living. Ngai arokuhe thauti ya kumuragia Mwathani nguũrĩria gĩtũmi gĩa kũnjiga muoyo. Huyu jamaa akauliza Yesu, what do you have for me? Haleluya. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hata mapepo yanatii huyu Mungu. Wakati anaongea, kila anga inatii, kila demon ina obey. Haleluya. Za siku hiyo zikamsikia na zikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja tukapewa hadithi somewhere. I know I've given it here, but let me bless somebody with it. Yule hakuwa maskini mmoja akaishi na tajiri wakiwa majirani, na huyu maskini akawa ni mcha Mungu zaidi, na tajiri akawa yeye anaishi na anasurvive kwa biashara zake na ako na mali nyingi. Wakati mmoja tajiri akapita pale akisikia huyu maskini akiomba Mungu, akiambia Mungu ya kwamba Mungu, usiponipa chakula saa hii watoto wangu hawata survive hadi kesho, lakini bado ninakuamini. Na akasema ya kwamba Mungu, ninajua hata ukiongea all the demons will obey. Bwana Yesu asifiwe. Yule tajiri akasikia yale maneno, akasema ya kwamba nitaenda kuhakikishia huyu maskini ya kwamba sio Mungu anafanya uishi. Hauna chakula siku ya leo, nitahakikisha umedhihaki huyu Mungu. Akaenda akakusanya ka shopping ka chakula na akakabeba akaletea huyu maskini. Akamwambia, sio Mungu wako anakuletea, ni mimi nimefanya uamuzi wa kukuletea watoto wako wasikufe. Lakini huyu maskini akacheka akaambia yule tajiri, Mungu wangu akinena Hakuna pepo ambayo haitii. Kila pepo inatii vile Mungu amesema. Hata sasa ninajua ni Mungu amekuamuru niletee chakula. Akakula vizuri. Gũgĩkĩa rũciũ. Mwathani arogocwo. Pepo zikatii Yesu, zikaondoka kwa huyu jamaa. As I conclude, wakati alimaliza, watu wakaanza kushuhudia matendo yale yalikuwa yametendeka. Ndukireke ngũmĩrĩrie tu ngwĩre atĩrĩrĩ, marĩa Ngai arareka ũgerere nĩ makũhunjĩria andũ aingĩ. Haleluya. Ndarakũgereria nĩ gũkũmena, no he mũndũ arenda ũkomĩrĩrio nĩ ũira waku. Haleluya. Watu waliposikia matendo ya huyu Mungu wakaenda wakihubiriana, wengi wakaamini Mungu kwa sababu ya kujionea na macho yale Mungu alikuwa ametenda. Haleluya. Ngai arogarũra mĩtũrĩre ya andũ kũgerera ũira waku. Ngai aromĩrĩria mũndũ kũgerera ũira waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Huyu jamaa akaambia Yesu, ninakusudia kukufuata kwa sababu ya yale umenitendea. Lakini Yesu akamwambia, I did not do it for you. Haleluya. I did it kwa sababu nataka watu waokoke kupitia yale nimekutendea. Go tell the world yale umetendewa siku ya leo. Haleluya. Rĩrĩa Ngai agwĩkĩire rĩ, what did you do? How many people ulifanya waamini Mungu kwa sababu ya yale alikutendea? Nĩ andũ aigana wanahunjĩria na ũira waku? Nĩ andũ aigana manetĩkia Ngai nĩ tondũ wa ũira waku? The Bible says yule ambaye alikuwa akiishi kwa kaburi, mahali kunaishi watu hawana uhai, mahali penye hapakuwa na sauti, Mungu akaweka sauti na uhai ndani yake, akahubiria watu wengi na wakaamini Mungu kwa sababu walijionea na macho. Mwathani arogocwo. Ni yapi Mungu alikutendea ukawachukua personally, ukanyamazia? Yale Mungu anatutendea sio yetu, ni ya kuhubiria watu. Akaambia huyu jamaa, go tell the world what God has done for you. Wewe enda ukiwaambia arĩa mekuga nĩ mwĩtĩo reke mauge, no ũramera nĩgetha metĩkie Ngai makĩria. Ũira ti wa kũiga ngoro-inĩ citũ, nĩ wa kũthiĩ tũkĩraga andũ. Ambia mtu testimony ni muhimu. Testimony ni muhimu. Kũrĩ mũndũ ũtangĩtĩkia Ngai nĩ ũndũ wa kũhunjĩrio, no etĩkie Ngai nĩ tondũ wa ũira waku. Hallelujah. Can we purpose to testify what God has done for us? Situfanye uamuzi siku ya leo ya kusema ya kwamba Mungu ukinitendea sitanyamaza nayo. I won't keep silent. Sitanyamaza kwa sababu nimejionea ukitenda. He mũndũ ngwĩra ũrĩa Ngai ũranjĩkĩire. He mũndũ ngwĩra ũrĩa ũrandũgamirie rĩrĩa ndĩrarĩ thĩ. He mũndũ ngwĩra ũrĩa ũrahonirie. He mũndũ ngwĩra Mwathani ũrĩa ũrarũgamirie mũciĩ wakwa. Haleluya. Si Mungu asimamishe mtu siku ya leo ambaye ana ushuhuda wa jana, ili mtu asimame siku ya leo. He ngoro inamĩte yetereire kũrũgamio nĩ ũira waku. Na we ũira waigire ngoro-inĩ yaku. Ngai agĩkũhonia ũgĩkira, agĩgũcenjeria mũthuri kana mũtumia ũgĩkira, ũkiuga nĩ ujanja wakwa. Haleluya. Sio ujanja, ni Mungu alikutendea nigetha ũmagĩrĩrie mũndũ. Wona mũndũ ũkũnjĩte mĩrigo erekeire kũũra, ũkamwĩra ona gwakwa kwahanaga ũũ, no Ngai nĩ athondekeire, ona gwaku nĩ egũthondeka. Haleluya. Si tusimame kwa miguu yetu tunapoambia Mungu, God, I'm a witness you did it. You can even do it in our times. Just take a minute to thank God kwa sababu ya mahali amekutoa. As we entrust God kwa sababu ya kesho yetu. Tunapoambia Mungu ushuhuda wetu si wa kujiwekea, ni wa kuhubiria watu. Tell God, nimekumbuka pahali ulinitoa, nimekumbuka ushuhuda ulioweka ndani yangu. Use it kusimamisha mtu siku ya leo. Tumia ushuhuda wangu kufanya watu wa kuamini zaidi. Tumia ushuhuda wangu, tumia yale nilipitia jana, watu wa kuamini zaidi, katika jina la Yesu.
Just take a moment. Kumbuka yale Mungu amekutendea. Kumbuka vita ambazo alikupigania. Kumbuka shimo alilokutoa. Ucio nĩ mũthithũ wa kũhunjĩria andũ naguo. Marĩa Ngai atũgeragĩria matarĩ matũnina nĩ makũũmĩrĩria ngoro cia andũ. Ruo rũrĩa twanagerera na Ngai agĩtũma tũrũgame nĩ rwa kũũmagĩrĩria andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May God raise a person in you that will testify and tell this world, kesho yetu iko imara, kesho yetu iko mikononi mizuri. In the mighty name of Jesus. May God raise person in you who will tell this world that our tomorrow is better than today. Katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe ambao umepotewa na nguvu, pokea nguvu za kusimama upya. Wewe ambaye unaugua, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Wewe ambaye unaona kushindwa, pokea kushinda katika jina la Yesu. Wewe ambaye dunia imekuweka chini, pokea kusimama upya katika jina la Yesu. Father, in the mighty name of Jesus, tunakuabudu, tunakushukuru. Nĩ wega tondũ nĩ watũririkania. No ũmũthĩ Mwathani maĩ matũrũrĩire. No ũmũthĩ maĩ matũrũrĩire ta bũrũri. No ũmũthĩ maĩ matũrũrĩire tũhana ta athuri na atumia. No ũmũthĩ maĩ matũrũrĩire tũhana ta anake na airĩtu. No ũmũthĩ ihiko citũ irũrĩte. No rũciũ Mwathani nĩ ũratuthũra ithima cia ikeno. Ithima Mwathani igũtũũra irurumũkaga. Ithima igũtũũra Mwathani ciumaga maĩ tũngĩnyua na tũiganie. Na nĩ watũhe kĩrĩko gĩa atĩ harĩa ũratũtwara rũciũ Mwathani nĩ permanent. What you are doing in our lives, Jehovah, we possess it in the mighty name of Jesus. We possess a better tomorrow in the mighty name of Jesus. Kesho yetu ni njema kuliko leo kwa sababu unatuchimbia visima. Give us the grace to survive today. Tupatie neema ya kusimama leo. Tupatie neema ya kusurvive leo. Tupatie neema ya kusurvive maji machungu tunayoonja siku ya leo. Mwathani, cenjia rwĩmbo rwa inegene tũnua-inĩ twitũ. Ĩkĩra rwĩmbo rwa ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩkĩra ũira mwerũ ngoro-inĩ citũ. Ĩkĩra ũira mwerũ tũnua-inĩ twitũ nĩgetha tũhote gũkirĩrĩria nginya rũciũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, tũmenyete watũrutire irima rĩa nduma, kũrĩa Mwathani tũtarĩ na thauti, kũrĩa tũtangĩaririe tũiguo, kũrĩa Mwathani tũtangĩathikĩrĩirio, ũgĩtũma tũgathikĩrĩrio nĩgetha tũgĩe na ũira wa ũmũthĩ. Mwathani, nĩ twarega kũgĩaga na mawũira ma kũiga ngoro-inĩ citũ, tũhe mawũira ma kũhunjĩria thĩ ĩno. Ĩkĩra ũira mwerũ tũngĩra andũ Mwathani magwĩtĩkie makĩria. Thĩ ĩno tũratũra ĩrĩ na andũ Mwathani mataragwĩtĩkia, no nĩ wĩkĩrĩte ũira thĩinĩ witũ. Tũteithie kwarĩria thĩ ĩno. Help us to talk to our situations. Help us to talk to our challenges so that we may survive today. Katika jina la Yesu. Mwathani, rũgamia mũndũ kũgerera kiugo gĩaku. Rũgamia mũndũ kũgerera ũira wa ira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya rĩrĩ rĩrĩ ihoya rĩa wĩtĩkio. Mwathani, tũgwĩtĩkĩtie twauma gũkũ na mawũira merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri.